Hello team. Leo nataka niongee nao watu wanakemboisha Oman. Before ukemboishe huyo msichana, before ukemboishe that innocent girl, tell her the truth. Mwambie Oman kwanza kupata kazi nje ni ngumu. Mwambie kwanza Oman kupata kazi ya nyumba stable ya kuvumilia nje ni ngumu. Ata take long kwanza kupata nyumba yenye iko na miguu. Mwambie ukweli. Mm. Mwambie ukweli, mwambie Oman kuna kaswende. Mwambie kuna ma infection. Mwambie pia ukimwi ilifika Oman. Sio kukemboisha tu. Kwanza mhadharishe mwanzo, alafu yeye mwenyewe ukimwambia hayo, yeye ndo atadecide kuja kurisk ama hapana. 'Cause tell me why. Nilikutana na msichana hospitali. Most of my friends wanajua hii story. Kidogo ni record. Nilikutana na msichana hospitali, alikemboishwa. Msichana tena ni jadid kabisa, alikemboishwa. Alikaa almost 3 months hajapata kazi. Ikabidi basi anaanza kujoin wenye nyumba, anajiuza kwa Wanigeria, wanaume wa Kinigeria. Kabla apate nyumba ilikuwa almost 6 months ndio anapata nyumba stable. Anapata tu nyumba za kuwa anaenda wiki moja, haya wanakosana, anarudi. Nyumba za nje ziko na kisirani, za huku nje Oman ni zile nyumba zenye zilishindikana, nyumba zenye hawawezi msichana, ndo au watu wa nje huwa wanaenda kufanya kazi. Huyo msichana akaenda kazi ya mwisho, ilikuwa ni mwezi wa sita sasa, akaenda akapata nyumba stable. Hiyo nyumba alipata, walikuwa wanataka msichana wa contract. Ikabidi anaongea na wao, anawaambia mi nilikimbia kwa contract, lakini najuta yale yenye napitia. Akamwambia basi huku Oman ni hizi, walipigia tu bosi wake kwenye alikimbia. Bosi akataka 250 riyals, akapewa. Saa hii amehamishwa, ameletwa huku Alwafi. Huyo dem nilikutana naye Alwafi Hospital, ndo nilikutana na yeye huko. Huyo dem saa hii anatibu kaswende. Nilimpata ana tense, nilimpata hosi, tumeketi the same nini, anamwaga jasho. Namuuliza nini, ndo akanielezea hii story. Anasema huko nje huko sijui kunaitwa Mabela, wanalala na wa Nigeria. Yaani mtu anakosa otherwise anajipata tu analala na wa Nigeria. Dem alikuwa kwapa liko na majipu ama kwapa yako na majipu ndo yanatibiwa huko chini, anasema kuna vidonda kumefanya mpaka vidonda ma infection, ametibu infection mpaka leo amekuja kupimwa. Imagine amekuja kupimwa mpaka ana tense, anatoa jasho. Na imagine ni kajedid mtu mpaka ainue mikono akubali mpaka bosi apigiwe wa contract. Amefikia wapi? Huyo demu alikuwa amepitia.